Wanaitafuna kwa sababu mfumo wa Simba ni wa kila mtu ana mchezaji wake. Yaani kwa mfano mimi nammiliki labda Mpanzu, Official Mume anammiliki labda Shomari Kapombe, mchungaji wa Simba anammiliki Bajabeli.
Au
Kwa hiyo akipata maudhi kwenye timu, labda akiwa hajakaribishwa kwenye vitu vile vikao muhimu, yes anamwambia bwana Mpanzu usicheze vizuri, kuna kiasi kadhaa hapa ambacho wewe utapata. Kwa hiyo hiyo Friends of Simba ndio inayotafuna Simba. Yaani wana vitu, wana changamoto nyingi sana kwa kifupi. Yaani vingi. Ukisema uviorodheshe hapa, naweza nataka kumaliza hicho kipindi chako.
Nabii, bado Nabii umemwona naniliu mdhamini wa Simba Jayrutty ameenda ku nini tuseme jezi feki.
Shukrani sana. Kukamata jezi feki Buguruni.
Hiyo ni movie, hiyo ni movie. Ndio siku hizo tumezikosa zile movie za marehemu Kanumba, JB siku hizi naye ametoka kwenye movie, Ray Kigosi naye movie kidogo tunaona tu tamthilia.
Eh?
Hiyo ni movie. Umeelewa?
Movie imekaaje hapo wakati duka lipo Ilala
Duka liko wapi? Hiyo ni movie kwa sababu
Bungoni?
Na kwa nini waende pale?
kwa kuisaidia tu klabu yao na kuwasaidia tu Watanzania. Watu wanaofanya biashara za jezi sio watu wa hali ya chini. Yaani mimi kama Nabii Meja siwezi kufanya biashara ya jezi kwa sababu mtaji huo sina. Kwa sababu unazungumzia makontena kwa makontena. Kwa huyu aliyefanya biashara hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa.
Brand.
Umeelewa? Sasa kama ana uwezo mkubwa, sina hakika na hilo.
Na pengine yupo Simba.
Lakini hiki cha kukamata jezi feki hakijaanza na yeye. Zishawahi kukamata jezi feki hata kipindi kile sisi Yanga tulishawahi kukamata jezi feki.
Ya, ndio mlikamata. Ndio.
Kilichofanyika ni nini? Kwa hiyo hizi ni biashara za watu wakubwa, haziwezekani kwa kifupi. Ile ni movie ambayo anataka kuonyesha kipindi hiki ambacho watu wanaiona timu yao haifanyi vizuri, anataka atengeneze movie kwa sababu mpaka sasa hivi anadaiwa basi. Umeelewa?
Eh?
Basi la timu. Kwa hiyo imetengenezwa movie, watu watoke kwenye focus la kumdai basi,
Ndio.
Eh.
waje kwenye movie yake ya kutafuta jezi. Anatakiwa alete basi aliloahidi.
Hiyo imekaaje Nabii, au jezi haziuziki huko Msimbazi?
Jezi zingekuwa zinauzika wasingeweza kubandua logo kutoka kwenye jezi za mwanzo kuweka jezi nyingine. Kwa sababu kama zingekuwa zinauzika wasingeweza kubandua logo ya jezi ya sio wamemtoa Betway, wamekuja kumweka sio muonini sijui.
Betway. Mokolo.
Umeelewa? Maana yake ni kwamba biashara ishakuwa ngumu ya jezi. Timu haifanyi vizuri. Mashabiki watanunuaje jezi? Wao wanatakiwa wamalize tofauti zao ili timu iweze kumuingizia fedha huyo mzabuni. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kifupi, Jayrutty anatakiwa ile ahadi aliyoitoa aitimize, sio kwenda kurukia vitu vingine ambavyo hii swala la jezi feki yeye haliwezi. Yaani hawezi. Atafanya movie kama ile, movie itaisha, maisha yataendelea kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante.